Ebana, usipite bila kunifollow. Ebana, hawa ni wahanga wachache ambao wameokolewa kwenye moja ya maeneo ambayo mchungaji Paul Mackenzie ambaye aliwaambia waliosii waumini wake wafunge mpaka kufa ili waweze kukutana na Yesu. So kama unavyoona hawa ni wale ambao wachache ambao wamefanyaje, wameokolewa kutoka kwenye mikono ya mchungaji huyo. Na mpaka sasa serikali ya Kenya imeripoti takriban vifo 80 na katika tukio hilo. Mchungaji mwenyewe ndo huyu hapa ambaye yuko chini ya ulinzi mkali huko nchini Kenya mpaka sasa hivi. Mchungaji anashikiliwa na jeshi la polisi na sio muda mrefu tu atapelekwa mahakamani kwa tuhuma za mauaji. Anasemekana ni mauaji ya kukusudia. Mpaka sasa ni takriban miili 80 na ambayo imepatikana huko katika shamba la mchungaji huyo. Na mpaka sasa serikali ya Kenya imesema kuna miili mingine mingi tu ambayo bado hawajaifukua. Sasa miili inawezekana ikafika takriban 100 na bana, tukio la kusikitisha sana sana sana. Mchungaji mwenyewe ndo kama ambavyo unamuona aliwasihi waumini wake wafunge mpaka wafe ili waweze kukutana na Yesu Kristo, na hatimaye waumini wamefunga na wengine kupelekea kupoteza maisha, watoto, wengi wao wanawake na vijana. Bana, ni tukio la kusikitisha ambalo limetokea nchini Kenya. So nakukumbusha tu kama ndo mara yako ya kwanza, usiache kusubscribe, kulike pamoja na kushare. Asanteni sana.